Ahimidiwe Bwana Mungu wetu Mfalme, lisifiwe jina la Yesu lenye nguvu. Ninakusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo na nakutakia baraka na fadhili za Mungu katika tarehe hii 2 tena mwezi wa 12 tunapoendelea kuenda kumaliza mwaka. Mungu azidi kukujalia katika jina lake lenye nguvu la Yesu, uendelee kumaliza mwaka huu kwa furaha, kwa amani na utulivu katika jina la Yesu, nasi tukawe washindi na wenye kumshukuru Mungu wakati wote katika jina la Yesu. Amina. Baba, nakushukuru sana Mungu mwenye nguvu, asante kwa pendo lako. Naomba mapenzi yako yakatawale, yakatimizwe tena katika saa hii kwa neno lako la uzima. Amen. Neno la uzima ni kutoka Isaya sura ile ya kwanza. Nitasoma mstari ule wa 16 mpaka ule wa 17. Neno takatifu, Mungu anasema nasi, anasema jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu, usiwe mbele ya macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema. Takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Ni Mungu anaagiza maagizo haya, na Mungu anapendezwa na mambo mazuri haya yafanyike katikati ya maisha tunayoishi, ambako kuna wajane, kuna yatima, ambako kuna watu waliodhulumiwa, ambako kuna watu wanaoonewa. Kuna makundi ya mbalimbali ya watu mbalimbali kwenye maisha tunayoishi: wajane, yatima, wanaoonewa, wanaodhulumiwa, wanaoshtakiwa kwa uongo, uzushi mwingi, udanganyifu, na hata wamefungwa lakini si kwa haki. Mungu anataka kwamba kwanza tujioshe. Unajua, aliyeoshwa, aliye safi, asiyekuwa na ubatili na ufisadi, asiyekuwa na kiburi na jeuri ndani, anaweza kabisa kutenda haki. Sasa mtu ambaye ndani yake hana Mungu, hana neno la Mungu, kutenda haki kwake ni ngumu. Na anaweza akakimbilia kusema amani, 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 amani. Kwanza Mungu anasema cha kwanza ni haki, haki. Sasa haki inakuja. Mtu aliye safi hakubali kufanya uchafu wala uovu wala ubaya. Ndio sababu anasema tujioshe. Tukishakuwa safi tutajua kutenda haki. Aliye safi hawezi kutenda dhuluma, hawezi kutenda uovu, hawezi kuua ovyo, hawezi kukanyaga wengine, hawezi kudhulumu wajane na yatima. Kuna watu wana mamilioni ya fedha, kuna watu wana kila kitu, lakini bado wanadhulumu mpaka kwa wajane na yatima. Hiyo ni laana kubwa, ni msiba mkubwa. Kuna watu, nasema kuna watu wapo, una uongozi, una utawala, una fedha, una kila kitu, bado unanyang'anya yatima na wajane, unaonea. Mungu anasema wasionewe wajane na yatima, tutende haki. Anasema tutende haki. Hapo hajataja amani. Amani inakujaga tu yenyewe, lakini cha kwanza ni haki. Kwanza usafi, alafu haki inakuja. Mtu akiwa safi mbele za Bwana ni vigumu sana kufanya mambo ya ufisadi, mambo ya uchafu, mambo ya dhuluma, mambo ya uonevu, mambo mabaya. Hawezi kutenda kwa sababu ndani amejaa neno, amejaa usafi, ni mtakatifu, ana sura ya Mungu ndani. Kuna watu wamejivalisha sura ya shetani. Shetani ni mkandamizaji, shetani ni muuaji, ndivyo Biblia inavyosema. Yesu anasema katika Yohana, yeye tena ni muongo, tena ni baba wa uongo. Tena Yesu anasema katika Yohana sura ya 10, anasema yeye ni wa kuchinja na kuharibu na kuua. Sasa kuna watu wamevaa sura ya kishetani kwenye hii dunia, ni wachinjaji, ni wauaji. Usiwe mwenye kudhulumu, usiwe mwenye kuumiza wengine. Oh, angalia walioonewa. Nani wa kusaidia wanaoonewa? Ni wewe na mimi. Paza sauti, peleka msaada, simama kuwatetea ili haki iweze kupatikana, wasidhulumiwe, wasionewe. Tusimame kuhakikisha haki ya watu inapatikana, haki ya watu inapatikana. Mungu anasema tujioshe, tujitakase, tuondoe uovu, matendo maovu yaondoke, uchafu uondoke na mabaya yaondoke. Acheni kutenda mabaya. Anasema jifunzeni kutenda mema. Tujifunze kutenda mema, tuwatakie watu kuishi maisha baraka, tuwatakie watu maisha ya haki, maisha yaliyo na baraka za Mungu na haki ya Mungu. Haki ya Mungu ikae nao. Tenda mema, Mungu atapendezwa. Anasema mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Tumpatie yatima haki yake, tumtetee mjane anayeonewa, wanayetaka kudhulumu. Wako ndugu wanataka kudhulumu mali ya mjane kwa sababu ndugu yao Amefariki au hayupo, sasa wanataka wawe ndio wamiliki, wanataka kumwonea yule mjane na yatima. Mungu anasema anakasirishwa na jambo hilo, anataka aone haki inatendeka, na utetezi juu ya wajane na yatima unafanyika kwa jina la Yesu. Kuwa sehemu ya kutenda haki, kuwa sehemu ya kuwasaidia wanaoonewa, kuwa sehemu ya kusimamia kweli ya Mungu na haki ya Mungu. Haki kwa Tanzania, haki kwa kanisa, haki kwa waliodhulumiwa, wanaoonewa. Tangaza haki. Mungu ni Mungu wa haki. Haleluya! Barikiwa, tiwa nguvu uliyedhulumiwa na kuonewa, jipe moyo. Sasa Yesu atasimama, nami naomba Yesu akasimame upande wako, akainue watetezi wakasimame na wewe. Yesu akawe mdhamini wako, Yesu akawe ndiye mfadhili wako kwenye hiyo kesi, kwenye hilo jambo linalotaka kwamba wewe unyang'anywe, udhulumiwe. Yesu akawe mdhamini na msaidizi na mwenye nguvu, akutie nguvu katika jina la Yesu. Mwamini Yesu, utashinda na zaidi ya kushinda. Tenda haki, usidhulumu, usiwaze mabaya, waza mema, tenda mema. Mungu ni mwema, atakutendea mema. Yesu akupenda, sema amen. Baba, mbariki sana huyu mtu, achilia baraka zako na nguvu zako ziwe katika maisha yake, atembee katika uweza wa nguvu zako siku zote za maisha yake, katika jina la Yesu. Endelea kuomba na kumwambia Bwana, nijalie nguvu, nitende haki, nitimize mapenzi yako wakati wote, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Neema ya Yesu kuwezeshe